The same hata na watu wa kamera ambao wanashikia kamera. Mtu anakaa na wewe kutoka asubuhi akikushika ukienda kukunia peke yake ndiye anazima kamera. Mahali popote yote anashika kamera, lakini ukienda kukula umekubali kuchukua dem ako na matako uende kule na yeye, lakini yeye umemwacha nje. Boss, kama mi nishaona mbunge akishukisha mtu Thika Road usiku, ako na mademu ametoka kukunywa. Dem mwenyewe sio amekanyaga nini? Jamaa ana slap mwanaume, bwana ya mtu, baba ya mtu, kijana ya mtu, ana slap alafu anawatoa wote kwa main road Thika Road, anawafukuza usiku na wana hata fare. Unaona? Alafu anabaki na madem kwa gari na drive peke yake. Kesho ukinirudisha sitakupeana. Kesho ukinirudisha sitakupeana. So mimi nasema wabunge wetu vile mna deal na mabodyguards. Kama wakina huyo bodyguards wa Ng'ondongere ni ukweli waliplay, kwa sababu mimi sijui kama ni ukweli waliplay your role. Unapata walikuwa wamewekwa tu na chai na mahindi nini, mtu akikula chips na nini na nini, mtu akikuja na pesa na kupeana. So mimi nasema mtreat hao watu wanaolinda vizuri. Mkikataa kuwa treat vizuri, bado mambo itafanyika mingi. Ya pili, mimi Gaucho, hii story imefanyika na imekuwa signal pia kwa wabunge wetu. Wacheni kukaa ni kama nyinyi ndio mko na monopoly ya vita. Msikuwe ni kama nyinyi ndio mko na monopoly ya kufanyia mtu mabaya. Watu waliumbwa vitofauti. Iko mtu namfanyia mbaya, anakaa chini anafikiria, anafikiria, anasema huyu mtu ameniona aje? Na saa zingine ako na pesa yake. Na sasa hii generation tuko, vijana wanakuwa hata na 2,000 kijana anakuwa. 10,000 kijana anakuwa. Unaona? Unaona? So sasa zile unafanya vitu lazima mjue ya kwamba wale una deal. Kama mimi niko mbunge nilikuwa close na yeye sana. Alinichorea niuliwe. Sasa wewe nakuuliza leo nikikuwa mbunge, wacha mimi siwezi tumana, mimi mwenyewe nampiga risasi. Mimi si tunatumana, mimi mwenyewe nampigia hata kwa mlango ya parliament. Juu siko na pesa na ya bond. Nampiga na najipeleka police station, napelekwa huko, nachukua lawyers, natoa bond, natoka nje na kesi kama niko nje. Mtu niko close naye na anachorea niuliwe. Na niko close naye hivi. Hiyo kitu nimeshika na nimeshika ile mbaya. Na hata yeye mbunge mwenyewe anajijua. Nilimpigia simu na nikamwambia ya kwamba Kenya mtu ananipiga nikikuwa MP ama nikuwe na pesa. Mtu ananipiga ni Raila Odinga peke yake kwa sababu supporters wake ni kama Al-Shabaab. Wanaweza lipuka na wewe. Mtu mwingine mimi nikikuwa na pesa hata president wa nchi hawezi nipiga. Akinipiga tunakuwa na Kenya B na Kenya C. Kenya C mimi ndo naongoza. Unaona, hawezi ingia hapo bila kunegotiate na mimi. Unaona? So mimi nasema hii madharau mnafanya, mjue ya kwamba generation ina change na vitu zina change na watu wanashikanga maneno vitofauti. Unaona? Hiyo kitu iliniuma kama mbunge ambao ni mtu tuko close na yeye, ananipangia upuzi, alafu ananichekesha. Unaona? Anasahau mimi pia nilizaliwa na nikakaa bila kuona wazazi wangu, nikakuwa mkora miaka 9. Yes, zingine alikuja akapata nini ya kufanya biashara zingine, akapata connection akaweza kufanya biashara zingine. Mimi nikatoka nikakuwa mkora miaka 9, alafu mtu anakuja kunini. Sasa hiyo anasahau yeye bunduki alishika kama ni yako parliament. Unaona? Sisi tulikuwa tunashika kama tujakuwa huko. Tunajua kucheza na hiyo trigger kama tujakuwa huko. Alafu nikuwe mbunge nikupate una manga manga. Nitakufungua kichwa na niende station ambayo iko karibu na mimi na ni report ya kwamba nishapiga fala mwingine ako pale, mumpeleke. Unaona? So mimi nasema zile vitu mnafanyia watu mjue ya kwamba iko watu wanachukuanga hizo vitu na wanaweka.